Vodacom, kazi ni kwako.
Yeah, uko sawa.
Sawa.
Yeah, kwa mfano mama watoto wangu kapata riski kwa Mungu kwamba akaolewa na mtu mwingine. Yeah. Kwa hiyo ni mke wa mtu,
Oh.
lakini mtoto wa kwangu, lakini mimi tuliachana then kapata bahati ya kuolewa na mtu mwingine.
Ah, so mtoto sasa hivi yupo kwa baba ama kwa mama?
Yeah. Yuko kwa mama kwa sababu mtoto ana miaka takriban mitatu na tatu miwili. So ni bado mdogo.
Bado mdogo.
Bado ni mdogo, lazima anahitaji malezi ya mama. Hata serikali, hata dini inaruhusu kwamba baada ya miaka 6 7 anaweza kukaa na mimi. Kwa saizi anahitaji mazingira ya mama zaidi. Yeah. Kila jambo ni riski, eh? Mungu kapanga na Mungu ndo kapangua. Kwa hiyo unatakiwa ukubaliane na lolote. Kwenye maamuzi ya Mungu binadamu hana cha kufanya. Kwa mfano hata mama mzazi akifariki, utalia sana, utaumia sana. Lakini Mungu ndo kashamua hivyo. Kwa ndoa kwanza alisababisha Mungu na ilipoisha amesababisha Mungu. Naweza nikaumia ndio kwa sababu mtoto wangu nampenda na wa kwanza. Lakini ninapohisi nammisi sana, napanda boti au napanda ndege naenda Zanzibar na kuwa naye. Au anapokuwa yuko free haendi nursery bado yuko chekechea. Natoa nauli, namuita anakuja Dar. Nakaa naye wiki, wiki mbili narudi. Mwezi hivyo. Sababu mimi ni kijana na nilikuwa ni struggle sana nimwekee mazingira bora mwanangu. Napopata nafasi ya kuwa free na kuwa naye. Napokuwa busy namtafutia yeye pia. Kwa sasa hivi hapana, niko so busy kujenga maisha yangu yawe katika standard nzuri zaidi, kujenga mazingira ya mimi kuishi kwa amani kwa upande wangu, kwa mtoto wangu, kwa mamangu mzazi. Kwa hiyo napigania niweke high standard life kwao na kwangu ili nije kuoa katika mazingira ya utulivu kabisa baadaye. Kwa sasa hivi na mchumba, ila mipango ya ndoa sina sasa hivi.
Oh, sasa hivi una mchumba?
Yeah.
Ni Mtanzania, Marekani, ni Mholland?
Shombe shombe baby. Siwezi kumuelezea sana, ile ni shombe shombe tu kama mimi.
Shome shome.
Yeah.
Sawa. Ndoa yako ya kwanza imechukua miaka mingapi au imechukua miezi mingapi?
Kama mwaka hivi, mwaka kitu kama mwaka, miezi kadhaa. I don't remember kwa kweli. Nishasahau. Naangalia vitu vingine mbele.
Ushasahau. Oh, sawa. Mipango ya ndoa ilikuwa ni ya kwako wewe mwenyewe ama ni familia walikuambia uoe?
Ya kwetu wote, mimi na muhusika niliyezaa naye.
Uliozaa naye?
Yeah. Lakini ndio ishaisha.